Wa dahari ulisema uniachi.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo ambapo natamani tutafakari kuhusu hekima, ufahamu na maarifa ili kuweza kuwasaidia watu kuweza kufanya maombi yao na kuweza kufikia hatima iliyokusudiwa. Anayekuletea kipindi hiki ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na kitabu ambacho tutakiangalia kwa ajili ya kupata hayo mambo matatu ni kitabu cha Mithali sura ya 24 ule mstari wa 3 na wa 4. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mungu Baba, tunakuja kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha yangu, naomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya wenzangu wote ambao tunashirikiana kutafakari maneno haya. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie Bwana tunapotafakari kwa faida. Muda huu tunaotoa na maombi yetu haya apate kibali kwako. Ni wewe peke yake Bwana Yesu ambaye tunakutaka na nguvu zako. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, sitataka kuingia ndani sana kwenye tafsiri ya maneno haya hekima, ufahamu na maarifa, bali nitataka nifafanue kama ambavyo Roho Mtakatifu alinifunulia mimi, na alinifunulia kwa lugha nyepesi kabisa, ambayo aliniambia hivi: hekima ni neno la Mungu kama lilivyo, bila kuongeza wala kupunguza. Alafu akaniambia ufahamu ni tafsiri sasa ya lile neno la Mungu kama alivyokusudia Mungu, tafsiri kama alivyokusudia Mungu. Alafu maarifa ni kulitendea kazi hilo neno ama huo ufunuo, kufanya kazi kwa huo ufunuo. Kwa mfano, unapoangalia nchi, kwa mfano wewe ni mjenzi wa barabara, unapoangalia nchi, hekima ni muonekano wa nchi kabla hujajenga barabara. Kuna miti, kuna vichaka na kuna kila kitu. Ufahamu unaenda kuangalia, je, hiyo misitu unayoiona kuna bonde, kuna mito, kuna kitu gani? Je, ni udongo tindiga, ni mchanga, ni nini? Kwa unapoenda kufanya survey unataka kujua hiyo eneo likoje. Halafu maarifa ni kulitendea kazi, kulitendea kazi ama kufanya kazi sasa ya engineering kwenye hayo mazingira. Sasa ninachotaka kusema, watu wengi katika Ukristo wetu wanalichukua neno la Mungu kama lilivyo, na baadaye wanaona halizai matunda, halileti, kwa sababu kipaumbele cha Mungu ni kwamba anataka wewe ujue ama ufahamu kwa undani yale ambayo ameyakusudia kwenye huo ufunuo wa hilo neno. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Daniel ile sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, kwa kusoma maandiko, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Akaendelea hapo chini. Kwa hiyo Danieli alikuwa anasoma vitabu vya nabii Yeremia. Nabii Yeremia alisema kwamba Waisraeli watachukuliwa uhamishoni kwa muda wa miaka 70. Sasa Danieli akapiga mahesabu yake, akaona kwamba yeye anaishi katika kipindi cha ile miaka 70. Kwa hiyo alipogundua tu akaingia kwenye maombi. Sasa angalia mbingu zilivyojibu yale maombi. Kwenye kitabu cha hicho hicho cha Danieli 9 mstari wa 20 mpaka 23, neno la Mungu linasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirusha upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa Ili nikupe akili upate kufahamu. Sasa hiyo ni ufunuo. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70, sio miaka 70 tena. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa wakaanza kumweleza habari za ufunuo kuhusu Yesu. Lakini kwenye kitabu cha Yeremia alionyeshwa kwamba Wayahudi watakuwa uhamishoni kwa muda wa miaka 70, na yeye akapiga mahesabu ya miaka ya kwetu hii ambayo tunayo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusoma Biblia halafu ukaitafsiri moja kwa moja. Haitakiwi kutafsiriwa hivyo. Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Hata kitu ambacho unaweza kufikiri kwamba unakifahamu inabidi umuulize Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa unakuta kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 10 mpaka 12. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema miaka 70 inawezekana ni fumbo. Unaona? Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa unaposoma Biblia, hiki kitabu hiki kwa mfano ukiwa nacho, ukasoma mstari, ule mstari haubebi tafsiri, yani wewe unayesoma huna tafsiri sahihi ya huo mstari, huna. Kwa hiyo aliye na tafsiri sahihi ni Roho Mtakatifu. Aliye na tafsiri sahihi ya Mungu Baba anamaanisha nini ni Roho Mtakatifu. Na Mungu ameweka hivyo ili sisi tumtafute kwa njia ya maombi, kama Danieli aliposoma akaingia kwenye maombi. Na hiyo ndio inatakiwa kuwa hatua ya kila mmoja wetu. Unaposoma Biblia, ukikutana na neno, ukikutana na kitu chochote, unataka Mungu akupe tafsiri. Na mara nyingi huwa nawaambia watu, maana ya neno iko kwa msemaji, sio msikiaji. Kwa mfano nikasema wapumbavu ninyi, usianze kukurupuka tu, amenitukana, amefanya nini? No, niulize ninamaanisha nini, ninamlenga nani? Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wanafikiri wanajua, kumbe hawajui. Kwa hiyo kadhalika na neno la Mungu. Neno la Mungu, tafsiri halisi ya neno la Mungu anayo Mungu. Na kwa hiyo unakuta watu wengi wanahubiri, watu wengi wanafafanua neno la Mungu, lakini unaweza ukakuta kabisa kuna kasoro katika kuhubiri kwao na katika kufafanua neno. Na Yesu mwenyewe alisema hivi, aliwaambia hata makuhani wakati ule, aliwaambia mimi nimetoka kwa Baba, ninayajua yote, afu hakuna mtu aliyewahi kumwona Baba isipokuwa mimi, na kuja kueleza mambo ya mbinguni ambako nimetoka, lakini bado akabishana naye. Yusufu pia aliota ndoto, akawaambia kaka zake, jamani nimeota hivi, nao wakabishana naye. Unaona? Kwa hiyo sasa tafsiri ya neno la Mungu iko kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naposema hekima, hekima ni kama neno la Mungu kama lilivyo. Hekima ni neno la Mungu kama lilivyo, bila kuliongeza wala kulitoa wala kulisahihisha wala kulifafanua. Alafu ufahamu ni undani wa hilo neno, undani wa hilo neno. Kwa hiyo kila neno la Mungu naloliona linahitaji maombi. Kila neno, kila ufunuo unahitaji maombi. Kwa mfano, Zaburi 127 mstari 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Biblia inasema hivi, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo Biblia inasema watoto ni urithi tunaoupata kutoka kwa Mungu, hiyo ni moja. Halafu uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu manake kipawa kinachotolewa na Mungu tu. Kwa hiyo kama watoto ni urithi unaotoka kwa Mungu na ni thawabu, kwa nini watoto tukiwazaa wanakuwa watukutu? Kwa hiyo je, Mungu anatupa watoto kweli ama anatushikisha mabomu? Yaani ndio kitu cha kujiuliza hapo. Sasa kwa nini mimi kama neno la Mungu linasema watoto ni urithi unaotoka kwa Mungu na uzao wa tumbo ni thawabu, kwa nini watoto hawatokei na utakatifu wa Mungu, hawatokei na tabia nzuri za Mungu?
Unaona? Kwa hiyo tafsiri yake hapa sasa, ukimuuliza Roho Mtakatifu atakwambia kwamba hata baada ya kuwapata watoto unatakiwa uwalee, unatakiwa uwatunze, unatakiwa uwafundishe. Ndio ile Biblia inasema kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Unaona? Kwa hiyo mstari unaongea kabisa kwamba watoto ni kitu kizuri. Lakini watu wengi sasa hivi wanalia na kuugua. Walikuwa wanatarajia kwamba watoto wao sasa sijui wataelewa kutokea wapi. Unaona? Sijui wataelewa kutokea wapi. Kwa hiyo bado kuna uwekezaji kwa hao watoto. Utawekeza muda kuwafundisha, kuwalea, kuwatunza, kufuatilia maendeleo yao, kufuatilia afya yao na kila kitu. Kwa mfano Mungu alipomwonyesha Yusufu ndoto, Yusufu alifurahi sana, lakini hakuwahi kujua kama siku moja atauzwa, siku moja atawekwa jela, siku moja. Hakujua. Hayo mengine yote alikuwa yamefichwa. Lakini kama angemtafuta Mungu angeambiwa, kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba atawambwa msalabani, na alikuwa anasema kila siku, mimi nitawambwa msalabani, mimi nitawambwa msalabani, mimi nitawambwa msalabani. Unaona? Kwa alijua, alijuaje? Alijua kwa sababu alikuwa anamtafuta Mungu kwa maombi. Anamtafuta kwa maombi na Mungu Baba akawa anampa ratiba yake. Anamueleza. Hata siku ile anaenda kukamatwa, ni yeye mwenyewe alienda Getsemani, alienda bustanini kule kwenda kuomba, na akajua atakuja kukamatwa, na alikamatwa akiwa katika maombi. Unaona? Kwa hiyo sasa ninataka uone hiyo kwamba hata kama neno la Mungu linasema uzao wa tumbo ni thawabu, wana ni urithi wa Bwana, bado mimi nitawajibika kuwaombea hawa watoto, kuwafundisha neno la Mungu, kuwasaidia kwenye maisha yao ya kijamii na kuendelea kuwafuatilia mpaka wafanane na kile kitu ambacho Mungu Baba alikuwa amekusudia. Kwa hiyo Mungu anaponiambia watoto ni thawabu, wana ni urithi wa Bwana, ni Mungu ananionyesha maono yaliyomo ndani ya moyo wake kuhusu watoto. Na kwa hiyo ni kama ananipa mimi ajira. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo unaposoma neno usilibebe tu na ukaondoka nalo unakimbia nalo kana kwamba unalielewa. No, utamuuliza Mungu na Mungu atakupa ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni undani wa hilo neno, undani wa hilo neno. Na ufahamu unapatikana kwa kuomba na kwa kuwa na shauku na hamu ya kutaka kujua undani wa neno la Mungu ni nini. Maarifa. Maarifa kwa mfano sasa, ngoja niongelee kuhusu pesa ambayo watu wengi nawapiga chenga. Nilisema katika kipindi kilichopita kwenye kipindi cha madhabahu, ufunuo kuhusu madhabahu, kwamba Yesu ndiyo sadaka iliyowekwa kwenye madhabahu na sisi wote tunatakiwa tutumie imani ili kuweza kupata. Sasa twende kwenye maarifa. Nataka nichukue mstari unaohusu pesa. Nataka nitoe tu mfano. Hagai sura ya 2. Na unaruhusiwa kujaribu. Ngoja tu niseme hivyo. Unaruhusiwa kujaribu. Hagai sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema hivi: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Anawaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo hapo inabidi uangalie. Anasema kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Inabidi urudi walipotoka Misri ilikuwaje? Kwenye Kutoka 12, unaenda kwenye Kutoka 12. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza. Aha. Kwa hiyo ni mwezi wa kwanza wa majira ya Waisraeli. Na huu mwezi wa kwanza haukuwa mwezi wa kwanza kwa Misri, ulikuwa mwezi wa kwanza wa taifa la Israeli. Na inawezekana mataifa mengine yalikuwa yanaendelea na kalenda zao. Kwa hiyo hapa aliwatoa mwezi wa kwanza, yani walipotoka ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Afu Mungu akawapa maelekezo. Ukienda mstari wa 12 hapo hapo Kutoka 12:12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo Mungu atahukumu miungu, atahukumu mizimu, mapepo na majini, ulimwengu wa roho ambao unapambana na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo alifanya hivyo. Lakini ukienda pia kwenye mstari wa 35 hapo hapo na 36, wana wa Israeli wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Kwa hiyo waliondoka na mali nyingi, na mizimu yao iliuawa na kila kitu kiliadhibiwa. Asema mimi ni Mungu yule yule aliyewatoa Misri.
Mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hili neno ambalo nimelizungumza sasa hivi, hili neno linaitwa hekima. Sasa ufunuo ni ama ufahamu ni nini? Ufahamu ya hili neno kwamba, angalia ule mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Hilo ni jambo la kwanza. Atatikisa mbingu. Mungu atatikisa mbingu. Mbingu pale ni ulimwengu wa roho. Atautikisa ulimwengu wa roho. Hiyo moja. Na hii nchi, anapoongelea nchi anaongelea taifa kama la Tanzania, nchi ya Tanzania. Na bahari anaongelea maji, water bodies. Na nchi kavu anaongelea ardhi. Kwa hiyo atatikisa taifa, atatikisa nchi kavu, atatikisa maji. Nami nitatikisa mataifa yote, atatikisa watu. Kwa hiyo kuna vitu vitano hapo. Kitu cha kwanza mbingu, ulimwengu wa roho. Kitu cha pili taifa. Kitu cha tatu bahari. Kitu cha nne nchi kavu. Kitu cha tano watu wote, mataifa yote. Sasa angalia, atawatikisa kwa sababu gani? Anasema hivi, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Kwa hiyo kuna vitu vinashikiliwa kwenye mbingu, ndio maana Mungu inabidi atikise. Kuna vitu vinashikiliwa kwenye ardhi kama almasi, dhahabu na madini mbalimbali, inabidi atikise ardhi ili vile vitu ambavyo ni vya thamani vimeshikiliwa na ardhi vije. Atatikisa bahari. Kuna vitu vingine viko baharini. Kuna nchi moja nimeona inachimba mafuta baharini, wana mamitambo ya kuchimbia mafuta ndani ya bahari. Kwa hiyo kuna mafuta chini ya bahari. Yalienda kutafuta nini huko sisi hatuelewi, lakini anaweka tu mazingira ya kuyapata yawe magumu. Alafu atatikisa mataifa yote, binadamu. Kuna binadamu wanashikilia fursa za watu, hawataki kuwapa watu, wao wenyewe hawazitumii. Unaona, atatikisa. Halafu anasema nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Sasa mimi nikasema hivi, ninaweza nikawa na vyombo vyangu hapa vitano. Chombo kimoja labda nikawa na chupa moja, nikasema hii chupa inawakilisha mbingu, chupa ya pili inawakilisha nchi ama taifa, chupa ya tatu inawakilisha bahari ama maji, chupa ya nne inawakilisha nchi kavu ama ardhi, chupa ya tano inawakilisha watu. Sasa kwa sababu Mungu amesema atatikisa, na mimi nitaamua kuanza kutikisa ile chupa moja inayowakilisha mbingu, na naweza nikaamua kuchukua kikaratasi kidogo nikakiandika mbingu, nikakiweka ndani ya hiyo chupa, nikaanza kutikisa natikisa, kwamba ninatikisa mbingu zinazoshikilia uchumi wangu, zinazoshikilia fedha yangu na dhahabu yangu. Kwa hiyo ninatikisa kwenye nyumba yangu, nikiwa nyumbani ninatikisa. Naweza nikatikisa nikiwa natembea, naweza nikawa nitikisa nikiwa nimekaa, naweza nikatikisa nikiwa nazunguka ukuta wa nyumba yangu, lakini lengo ni kwamba ninatikisa ulimwengu wa roho unaoshikilia mambo yangu, na ninatikisa huku nikiwa na mtafakari Yesu aliyekufa msalabani, na ninasema mbingu lazima ziachie, mbingu lazima ziachie vitu vyangu vinavyoshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa ninapofanya hivyo, ndio hicho kitu ninachokifanya kinaitwa maarifa. Kwa maarifa ni kutendea kazi ule ufunuo ulioupata. Kwa hiyo huyu ni Mungu hapa duniani hasemi kwamba ataziambia mbingu ziachie fedha, ataiambia nchi iachie fedha. No. Maana Mungu anatumia neno. Lakini sasa hapa anasema atatikisa, atatikisa. Kwa hiyo hapo ni kitendo cha kutikisa. Kwa hiyo sasa ukiniuliza hekima ni nini, ufahamu ni nini na maarifa ni nini, basi nitakwambia hekima ni kama hili neno nilolisoma kama lilivyo. Ufahamu ni mimi sasa kuanza kufanya kama utafiti, research. Nafanya utafiti wa hili neno linabeba maana gani. Alafu maarifa ni application. Kwa sababu Mungu amesema msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo nitatumia maombi kwa kutumia ufunuo niliopata kwenye neno hili. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo sasa ngoja nikupe na vitendo vingine ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa mfano, una mtoto anaingia nasari. Kwa mfano mtoto anataka kuanza shule.
Na wewe ndiwe mtu ambaye unajua kabisa maendeleo ya kielimu ya familia yako, upande wa baba na upande wa mama. Kwa hiyo naweza nikaenda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Utakuta anasema hivi: nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hiyo ameongelea mavazi. Kwa hiyo na watoto, mtoto unayetaka kumpeleka nasari atakuwa na nguo zake ama uniform. Kwa hiyo unaziweka zile uniform kuwakilisha mavazi. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima ni wajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie. Sasa mtoto wako mavazi ili kumtakasa aweze kukubalika na mfumo wa elimu, ndio maombi unaoomba. Sasa hapa lengo lilikuwa ni kwamba aweze kutumika kama mtumishi, lakini kwa mtoto wako aweze kutumika kama mwanafunzi. Yesu alisema enendeni mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi pia unahitaji nguvu, unahitaji morali ndani ya huyu mwanafunzi. Kwa hiyo utakuwa na zile nguo za mtoto utaweka mezani na juu yake utaweka sadaka. Halafu utaanza kuomba. Utampatanisha huyo mtoto na masomo yake, labda somo la hesabu, labda somo la mwandiko, labda somo la sports, labda somo la nini. Utampatanisha na hayo masomo kwa damu ya Yesu. Lakini pia kumbuka kwanza kuanza toba. Angalia historia upande wa baba yake, angalia historia upande wa mama yake. Je, huyu mtoto upande wa baba wamesoma, upande wa mama wamesoma, changamoto zilikuwa nini? Unaingia kwenye toba kwamba Mungu Baba, nimeangalia upande wa baba zangu naona wengi hawajasoma, nimeangalia upande wa mama zangu wengi wameishia darasa fulani. Kwa hiyo ninakuja kwako Bwana kwa toba. Ninapomleta mwanangu huyu, ninaomba umtakase kabisa roho yake, nafsi yake na mwili wake, na mpatanisha na lango la elimu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo utakapofika mtoto sasa, umemaliza hayo maombi, utapeleka ile sadaka mahali ambapo Bwana atakuongoza. Ukianza maombi, wakati mwingine Mungu anaweza kukwambia hiyo sadaka mpelekee fulani, ama peleka kanisani, ama mpelekee mjane, ama mpelekee yatima, ama mpelekee mtu fulani. Kwa hiyo utafanya hivyo, na baadaye zile nguo sasa huyo mtoto ataanza kuzivaa. Kwa hiyo mtoto katika maombi utampatanisha na waalimu kwa damu ya Yesu, utampatanisha na mazingira ya shule na marafiki wazuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maarifa. Kwa hiyo maarifa ni kutendea kazi neno kwa imani, kulitendea kazi neno kwa imani. Hapo nimekupa kwa upande wa mwanafunzi, lakini pia hata wewe mwenyewe, kwa mfano hawajakupandisha cheo muda mrefu, unaweza ukaamua kununua nguo special ambazo utazivaa wakati special, na juu ya hizo nguo utaweka sadaka. Utanunua viatu vipya utaweka, utanunua shati jipya utaweka, mkanda mpya utaweka, suruali mpya utaweka, afu utaweka kila kitu ambacho utakivaa kama ni suti ama nini, afu juu yake utaweka sadaka. Halafu utaingia kwenye maombi. Kwanza utaanza na toba kwamba tangu umeajiriwa hujawahi kupandishwa cheo. Utatubu, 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 utamkumbusha Mungu, utamwambia Mungu Baba, mimi nakutazama wewe. Wakati unaendelea, baadaye zile sadaka utapeleka mahali ambapo Mungu atakueleza wakati unaomba. Halafu sasa zile nguo utavaa siku maalum, utaenda kazini. Na unaweza ukapanga kwamba siku ambayo mkurugenzi yupo ama meneja yupo, siku ambayo staff wote wapo, ama siku ya sherehe fulani ya ofisi, ndio unavaa zile nguo. Kwa lengo ni kwamba zile nguo zinawakilisha roho. Ndivyo ambavyo sisi watu wa imani tunatakiwa kufanya. Na imani bila matendo imekufa. Na imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linakuonyesha kwamba Mungu mwenyewe ili amweke wakfu Haruni alimshonea nguo special na akafanya utaratibu fulani kumtengeneza. Na sisi pia katika Kristo, kwa imani yetu katika Yesu, unaweza ukafanya hivyo. Mungu Baba, ninakushukuru sana wewe kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya hekima ambayo ni neno lako. Asante kwa ajili ya ufunuo wa neno lako ambao tunaupata kwa Roho Mtakatifu. Na asante kwa ajili ya maarifa ya kulitendea kazi hilo neno ambao tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na Baba, ninaomba sasa watoto wako wote wanaolitegemea neno la Mungu uwape uwezo wa kuweza kutulia chini ya miguu yako na kuweza kuvumilia katika hali ya wanafunzi, wakijifunza kwa kina ili waweze kuwa na tija katika kuomba kwao.
Na katika kutekeleza kwao. Baba, ninamwomba Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.
Hadi mwisho wa dahari ulisema